Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi amara kulla hinin wa zamanin biulamai wa huffaz wa awliyai wa zuhad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam tasliman kathiran ila yaumiddin, amma ba'd. Namuhimidi Allah tabaraka wa taala ambaye kaimarisha kila nyakati na wakati kwa ulamaa wakubwa wakubwa na vigogo katika hifadhi. Pia Allah kaimarisha pia kila wakati pako vipenzi wake na watu wenye kuikataa dunia na kuipa nyongo. Nashahidia pana mola isipokuwa Allah pekee yake hana mshirika. Nashahidia bwana wetu Muhammad mja wake mtume wake, Allah msalie msalimishe kwa wingi mpaka siku ya hisabu. Nimesikia sauti hizi za ndugu yangu Abu Hudhaifa Luqman Rumonge, kwa kweli zimenisikitisha zikanihuzunisha, zimenisikitisha zikanihuzunisha kuona yeye ndo ametuma hizi audio na aliobeba humu katika hizi audio au maneno ambayo yako katika hizi audio yamenisikitisha sana, na maneno yanisikitisha yako sempuli mbili. Sempuli ya kwanza, swali langu ambalo nimemuuliza amenijibu kinyume na uhakika. Yaani kwa kifupi, ndugu yangu anaweza kuwa amejibu kinyume na ukweli. Najaribu kutumia maneno mazuri kwa sababu tu katika elimu tufaidishane. Na sempuli ya pili, hoja ambazo zimo na fikra ambazo zimo katika hii audio zimenihuzunisha sana kutoka kwake yeye. Jambo tuanzie la kwanza. Aba Hudhaifa, sikutegemea kama unaweza ukaniambia ukanijibu kinyume na ukweli. Niliposikia hii audio yako au ya kwanza kabla ya hii audio yako, nimejua kama unabeba fikra za Ibn Shams, Muhammad Ibn Shams, huu kijana wa Syria yuko Alemanya, kajitokeza kwa leo anavuruga ulimwengu au jamii za Warabuni. Nimekuwa na percent kadhaa kama uko na kunywa fikra kwake, na kama sio kwake utakuwa umechukua kwa mwenzake ambaye ni mpungufu wa maarifa Al-Khulaifi, Abu Jafar Al-Khulaifi. Kama sio yeye itakuwa ni mzee ambaye kachoka maskini katika uzee wake, Abdurrahman Dimashqiya. Na kama sio kwake itakuwa ni kwa Adil Ali Hamdan. Ndio nilikuwa nadhania nilipokusikia mara kwanza, nikakuuliza unamsikia Ibn Shams, ukanikatalia. Lakini kusikia hiyo audio yako nifika na hakikisha 100% pasenti 100% kama umeyachukua kwa Muhammad ibn Shams. Hoja zote ambazo uzitoa, hoja zote ambazo umetoa katika audio zako nitazijibu. Ndio kipengele cha pili, fikra ambazo zimebeba hizi audio, hoja zote ulizozitoa zote umetoa kwa Muhammad ibn Shams zote, au basi niseme zote amezitamka Muhammad ibn Shams, huyu kijana wa Syria, na nitazijibu zote na watu wajue kama zote umezitoa kwake. Sasa kitu nitakuomba kwanza, na kuomba unirudilie, urudi hapa unijibu hiyo audio tena kwa sauti, kwa sababu nishaona ile tabia yangu ya zamani ambayo nilikuwa natumia ya kutokaza, yani maanake upole fulani katika masala ya munakasha wa dini au yani namwacha mtu asiwi muwazi sana katika kujirejea. Naona kama hiyo njia inasababisha watu wasifaidiki sana. Kuna wakati unamdhania mtu, unasikia tu mtu gisi mathalan unajibu hoja ya mtu anakaa kimya, unajua kama amejirejea, kumbe baada ya siku kadhaa ukija kumuuliza Anakwambia sikujirejeaga. Ili jambo lishanitokea na baadhi ya wenzangu katika tulabu ilmu na lishaniletea madhara sana. Kwa hiyo naomba, yani hivi sasa nabadilisha uslubu kidogo, naomba urudi hapa kunijibu hiyo audio yangu. Je, hizi hoja umezitoa kwa Muhammad ibn Shams? Tena jitahidi usiwe muongo Sheikh, jitahidi uwe mkweli, unaona, kwa sababu kama hukufanya hivyo nitachukua hoja yako moja moja niiweke katika hii audio yako dakika 16, na hoja fasipo umesema hoja yako niichukue kwa Muhammad bin Shams niiweke, yani herufi ni zile zile, sema tu ulisema Kiswahili akasema Kiarabu. Akisha watu wenye wanajua Kiarabu wafike wanagundua kama haukunijibu sahihi. Sasa kama utakuwa umechukua kwake umetereza, rudi unaambia bana, nimetereza, nimechukua kwake. Kwa nini? Kwa sababu unakumbuka mwenyewe katika elimu kwamba mwana wa elimu akiwa ni muongo kwenye mazungumzo yake na binadamu wenzake, ni haramu kuchukua elimu yake. Kwa kifupi, shehe akiwa ni muongo, ukigundua shehe muongo katika mazungumzo yake ni makosa kuchukua elimu yake. Na wewe unajua hicho kitu. Sijakutuhumu uongo kwa kweli. Inaweza kuwa labda ni ubinadamu umekuingia ukanijibu kinyume. Fursa ingaliki. Njoo unaambie kama nimekuwa nimekosea, hizi hoja nimezichukua kwa Muhammad ibn Shams. Na mimi nimejaribu kutafuta watu ambao wameishi na wewe karibu yako, au sio karibu yako, kwanza kwa aliishi na wewe. Nikauliza Abu Hudhaifa anakuwa na tabia ya uongo? Wengi wakakusania kheri, wakamwambia hana hiyo tabia. Wengine wakaniambia bana, sisi tunamuonaga tu anaweka sana ekuteri kwenye yani samaa kwenye nani, yani earphone anaweka kwenye masikio. Sasa inaonekana kwamba anakuwa anafuata sana mambo ya YouTube. Kwa hiyo utakuwa ulimfuata huyu jamaa. Kama ulimfuata huyu jamaa, ndio niambie, bana, mimi hizi hoja nimezitoa kwake. Kwa nini nasema hivi? Kwa nini nakusisitiza hili jambo? Mtu anaweza kusema sasa hili jambo liko kinyume na elimu, zungumzieni masala ya elimu, jibu hoja za kielimu. Pana faida mbili. Faida ya kwanza ni kwamba sisi wanafunzi wa elimu tufundishane kutokuwa waongo. Tuwe na tabia kwanza njema katika miamala yetu kabla ya kuambia watu elimu. Wallahi, kama kwenye akhlaq zetu na miamala yetu tukiwa na tabia mbovu, ndo pale jamii zinatukimbia, ndo pale jamii zinaona maajabu, huyu anasema vitu ambavyo hafanyi. Na Imam Malik anasema la yu'khadhu al-ilm min arba'a, usithubutu kuchukua elimu kwa watu wanne. Safihun yu'linu safah, mtu mpungufu, tena upungufu wake uko wazi, usichukue elimu kwake. Wa in kana arwa nnas, hata awe anahifadhi hayo. Wallahi mimi nawajua watu wamekaa kabisa mbele za watu wanatoa mawaidha kwenye mamimbar, lakini wako na upungufu wa waziwazi, lakini watu wanachukua elimu kwa Imam Malik anakataa. Akasema mtu wa pili, swahibu bid'a yad'u ila hawa, mtu wa bid'a na anawahamasisha watu waingie kwenye bid'a zake. Waman yakdhibu fi hadithi nnas wa in kuntu la attahimuhu fi alhadith, na mtu mwenye kwenye mazungumzo ya watu anasema uongo, ingawa simtuhumu kwenye hadithi, lakini anasema uongo. Mazungumzo ya watu, akiongea na watu anawadanganya, mtu muongo, tusichukue elimu kwake. Haya ni mambo katika vitabu vya elimu tumeyapuuzia, ndio maana tunafedheheka. Mpaka mtu mmoja ananiambia, Sheikh bana, sisi kuna sheikh tulikuwa tunamtetea tunampigania, lakini hivi vituko wanavyofanya mdomo unajaa mate. Wa salihun abidun fadilun in idha kana la yahfadhu ma yuhadithu bi, na mtu mcha Mungu, mtu bora, lakini hana elimu, hahifadhi. Huyo sio mtu wa kuchukua elimu kwake. Ni mcha Mungu kweli, lakini hana elimu, hahifadhi elimu. Hao watu wanne haijui kuchukua elimu kwao. Siyar A'lam an-Nubala amenukuu hayo Imamu Adh-Dhahabi kutoka kwa Imam Malik. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, nikishajua kama umechukua kwa Muhammad bin Shams, umetoa neno lako mwisho wa audio yako ukasema unangoja nikijibu na wewe utarudisha tena, ukasema kama kuna nukulati nyingi. Sasa kama ni nukulati za Ibn Shams, hoja zote za Ibn Shams ninazo. Kwenye munakasha alifanya na Al-Hasan Husaini alitoa hoja nyingi, hizi ambazo umezitoa hoja kama ngapi hivyo, Nimesikia katika hiyo audio yako kama siku kama hoja kama ni 9 kama ni 10, tazijibu zote amezisema yeye Muhammad bin Shams, na pako zingine nyingi. Kama ndio unasema kama nikitoa audio nikikujibu na wewe utajibu, naambie kama ni Ibn Shams ndio ulitoa kwake, usingoji tena yani nikisema na unasema ukanichokesha bure. Haujafikia kiwango hicho ya Aba Hudhaifa, jazakallahu khair, cha wewe kujibizana. Leta hoja za Ibn Shams ambazo zimekuchanganya, kama kuuliza swali tukujibu, sio kama kuhojia, sio kama kuhojiana. Utakuona nukuu na kuja kuhojiana. Ibn Shams hajasoma vitabu aslan, ni maghrur binafsihi. Wallahi kwa sijazani kama kuna mtu nyumbani mwenye akili anaweza akachukua manhaji ya Ibn Shams. Wallahu almusta'an. Hoja ya kwanza, naanza kujibu hoja moja moja. Ya kwanza, umesema kwamba An-Nawawi awwala kulla sifatin marrat ma'ah. Imam Nawawi alibadili kila sifa ya Allah iliyopita pamoja naye kwenye Sharh Sahih Muslim. Kila hoja ambayo au kila sifa ya Allah alibadilisha. Na at-ta'wil ni katika madhehebu ya Ashaira. Ta'wili manake Allah anasema ana sifa hii, yeye anabadilisha muradi wake. Mfano Allah anasema iko juu ya arshi, iko mbinguni, juu ya mbingu, iko juu. Wenyewe maashaira wanasema hapana, hapa muradi sio kuwa juu kwake, bali ni kutawala. Allah anatawala arshi, sio kama iko juu. Wanabadilisha hivyo. Allah akisema kuna mikono, anasema sio mikono, ni neema. Allah anatoa neema. Unasema kila sifa ambayo imempitia Imam Nawawi katika kitabu chake Sharh Riyad, Sharh Sahih Muslim, alibadili akaitoa kwenye uwinje wake. Hiyo ni jambo umesema. Kisha ukafika na ukazisema sifa hizo zenye amebadili, ukasema alibadili sifa ya Allah kuwa mbinguni, akasema akabadili, ukazisema kabisa kwa jina. Alibadili Allah kuwa na uso, alibadili Allah kuwa na huruma, alibadili Allah kuwa na hasira, alibadili Allah kuwa na mhundi. Na pia akajuzisha kutafuta baraka kwa mabaki ya watu wema na mate yao na nguo zao. Na haya mambo uliyoyasema au kaashiria, huenda kusema yote aliyasema Muhammad bin Shamsi hivyo hivyo jinsi ulivyosema wewe, mpaka ukafikia kusema kwamba Imamu Nawawi ni Ash'ari. Nikakuuliza kwenye audio zangu ni Ash'ari mubtadi, ukathubutu kusema wazi kama ni Ash'ari mubtadi, yani mtu wa bid'a. Imamu Nawawi ni mtu wa bid'a. Yani nimesikia neno kwako nikasikia nywele zinasimama, zinasununuka, nikasikia naingiwa na ubaridi kuona mtu kama wewe Aba Hudhaifa alikuwa anakuzania kheri kweli, unahurika na fikra za huyo kijana. Lakini silaumu sana, kwa sababu ndio elimu hiyo. Unaweza ukawa umedhihirikiwa kwamba yule jamaa yuko kwenye haki, lakini nitakushauri Aba Hudhaifa, wallahi bado ungali unahitaji watu wenye wanakukulia kielimu, watu wanakukulia kielimu, ungali unahitaji Sheikh wako. Ukiwa unapata fikra mbovu mbovu kwenye YouTube, usikimbili kuruka nazo. Ionekana la hakuna. Mimi simjui mtu Burundi anasema hili neno lako, simjui. Wewe ndio wa kwanza na kusikia. Kama yupo mtanambia katika tulabu ilmu kama anasema hizi fikra za huyu Muhammad bin Shams, kama kina Imam Nawawi wakina Ibn Hajar, wote ni watu wa bid'a. Mimi simjui mtu anasema hili neno.
Na kabla ya mwaka au miaka miwili, wakati fitna ya huyu Muhammad bin Shamsi inaanza mitandaoni, nilikuwa nawaambia watu kwenye madarasa mara nyingi, nasema alhamdulillahi kuona hizi fikra hazijafika nyumbani. Kwa kusema neno alhamdulillah kuona hizi fikra za huyu kijana hazijafika nyumbani. Na kuntu astabid, nilikuwa sidhani kwamba kuna mtu katika tulabul ilm anaweza akathubutu kukubali hizi fikra, lakini matokeo duniani ni ya ajabu sana kwa kweli. Tulikuwa hapo juzi juzi nuani tunapambana na watu wenye kubidiisha ulamaa wa leo bila mipaka na bila tarayuth bali tasarru. Watu wanabidiisha ulamaa wa leo kwa haraka haraka. Tulikuwa tunapambana nao siku zilizoisha, na kabla yao vijana waliosoma kizungu wanakataa hadithi. Leo tunajiliwa na fikra nyingine ya kubidiisha ulama wa zamani. Imamu Nawawi, Aba Hudhaifa anasema bikulli jur'a, kwa yani bila ya uoga kwamba Imamu Nawawi ni mtu mubtadia. Bila shaka atasema hivyo hivyo na kwa Ibn Hajar, atasema hivyo hivyo na kwa wengine ulama wakubwa, kwa sababu ndugu yake au mwalimu wake Ibn Shamsi anasema hivyo. Na kutahadharisha na kupa nasaha Aba Hudhaifa, rafiki yangu ambaye nakuzania kheri. Watu wameniambia walipokuwa pamoja nawe katika masomo ulikuwa kuna juhudi na ulikuwa unahifadhi vizuri. Kwa hiyo na nyumbani najua uko Rumonge wanakushikilia kwamba uko mwanafunzi mzuri wa elimu, au wanakushikilia kama uko shehe wao. Na tahadharisha vijana wengine wote utanisikia. Vijana nimeanza kuwaoneni kuna tabia ambayo mko nayo si njema. Tabia gani? Tabia ya kuonekana mleta vitu vipya, na hii tabia ya kupenda shuhura, yani tabia mtu anataka shuhura ajulikane, sio tabia nzuri. Hii tabia kuna baadhi ya vijana wameshaleta masaili mengi ya maajabu ajabu, mpaka masala ya sijui mpaka tofauti ya ulama wa zamani na ulama wa leo au na ulama waliochelewa kwenye masala ya kusahihisha hadithi. Hizi zote fikra mbovu sana, ziko kinyume na fikra za jumhur alulama alkibar, na ndio maana katika nasaha za ulama, na yeye ni sio mwingine Imam Malik anasema sharru alilm algharib wa khairu alilm aldhahir alladhi qad raahu an-nas. Elimu mbaya ni kuleta vitu vipya, na elimu nzuri ni elimu ambayo inajulikana, watu wanaijua. Tusipendi kudhihirika na vitu vipya ambavyo havina dalili. Imamu Nawawi anasema ni mtu wa bid'a, ndio kisi alivyosema hivyo Ibn Shams kabla ya miaka kadhaa kwenye munakasha wake na Hasan Hussein, mpaka nasikia joto yanipata, nimesikia joto yanipata kipindi anasema hivyo, nakuja kumsikia mtu wa nyumbani anasema hivyo. Pako khilafu baina ya ulama, je, ni Ash'ari au sio Ash'ari? Lakini si juu ya alim aliyethubutu anayejulikana kusema kama Imam Nawawi ni mtu wa bid'a, kwa sababu mtu kuwa Ash'ari sio lazima awe ni mtu wa bid'a, na hilo tutalinakish mbeleni huko. Na watu wamehiliki watu wawili kuhusikamana na Imam Nawawi, kama kisa alivyosema Sheikh Abu Ubaida Mashhur Ali Salman. Kuna watu ambao walikataa mambo yote yenye Imam Nawawi anasema wakambidiisha, na hao ni swigharu talaba. Anasema hivyo ni wanafunzi wadogo wadogo wasiojielewa, almutahammisin, wenye hamasa, hawajasoma hata vitabu vya Imam Nawawi vizuri. Hapa nikikuuliza baadhi ya vitabu vya Imam Nawawi hujavisoma, unamhukumu mtu hajasoma vitabu vyake. Ni kama hivi wewe unamhukumu mtu mmoja amegombana mwenzake kama amekosea na wewe hujawasikiza. Subhanallah. Ulama ambao washasoma vitabu vyake vyote ndio wametoa hukumu kama ni makosa kumuita Imam Nawawi ni mtu wa bid'a.
Sijui alim hata mmoja alithubutu kusema Imam Nawawi ni mtu wa bid'a. Kwa hiyo waliohiliki ni vijana mutahamisin, sio katika ulama, wanambidiisha Imam Nawawi. Na mtu wa pili amehiliki kwa Imam Nawawi ni mtu mwenye kumweka kwenye, yani manake anamweka kwenye uashaira Imam Nawawi, na kwamba uashaira ni madhehebu ya haki kwa sababu Imam Nawawi alikuwa katika uashaira, na huyo ni mtu wa pili amehiliki. Lakini chama cha Imam Ibn Taymiyyah anasema wa khairul umuri awsatuha wa kila tarafai qasdi al-umuri dhamimu, nyanja zote mbili ni mbaya. Nyanja ya kurahisisha, Imam Nawawi ni wa kwetu, ni Ash'ari, kwa hiyo Ash'ari ni sahihi, na nyanja ya kukazia Imam Nawawi ni mtu wa bid'a, Ash'ari jild mutaassib yubaddi an-nas ala dhalik, yani ni Ash'ari anabidisha watu mwenye soma Ash'ari. Yote hayo ni mabaya. Hakuna alim ambaye mimi namjua amesema Imam Nawawi ni Ash'ari, afwan, ni mtu wa bid'a. Na hata Ibn Shams amejaribu kuleta dalili, anamwambia tuambie alimu hata umoja alisema kama Imam Nawawi ni mtu wa bid'a, amekosa, akaamua kusema uongo ambao na wewe umenukuu uongo huyo kwake. Akasema Hamad Al-Ansari, Sheikh wa Saudia, ashakufa Allah marhum, ndo amesema Imam Nawawi ni mubtadi. Akasema na Abdul Karim Khudair amesema Imam Nawawi ni mubtadi, na huyo ni uongo, huyo ni uongo ambao umenukuu kwake, copyright vile vile, copy paste. Katika hiyo audio ijayo najibu hilo vizuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa kafa fakam a'ta wa kam latafa wassalatu wassalamu ala Mustafa ma ba'd. Naendelea nikijibu hoja za ndugu yangu Abu Hudhaifa, Allah muhifadhi na amsuluhishe na atusuluhishe sote na atuzidishie elimu na atupe ikhlas katika da'wa. Naendelea kujibu hoja zake, na nitapendelea ndugu zangu, mtu mwenye atatoa hoja za kielimu au swali la kielimu ajitahidi kuweka kwenye audio, kwa sababu tutazihifadhi, faida ziendelee inshallah. Mimi leo nimeona umuhimu wa audio, nimeona umuhimu wa audio. Kuna nasu fulani nimewahi kuisema katika kundi letu hili, lakini nikajikuta sikuinukuu kwenye daftari zangu. Tuwahi kujadiliana siku za nyuma huko kuhusu masala je, maashaira ni watu wa bid'a au ni makafiri, Jahmia ni makafiri au si makafiri. Tukajadiliana kwa urefu sana, tukarekodi, ilikuwa ni kwa sauti na tulikuwa tumeandika na meseji kadhaa. Sasa kuna nasu fulani, kuna maneno fulani muhimu nilikuwa nahitaji leo, sikuyapata kwenye daftari zangu, nikarudi kwenye audio zile, kwa sababu kwenye kundi nilikuwa nimeshagavuta mameseji yote, nishagavuta vitu vya zamani vyote, lakini kuna audio ambazo nimechukuaga nikaziweka kwenye YouTube, alhamdulillah. Ndio nimerudi katika zile audio nikazisikia vizuri ili ninukuu ile nas. Kwa hiyo ni muhimu sana watu wa Uislamu, kama mtu anajua kama hii ni faida ilmia au ni swali la kielimu, usishindwe kurusha audio ili tunukuu. Na watu wengine wanasemaga message mara nyingi zinawachosha macho au kuna wakati zinapotea haraka. Sawa. Katika hoja za ndugu yangu amesema, iko na hoja nyingi nimezisema. Alitoa hoja anasema kwamba Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi ni Ash'ari mubtadi'. Ili la Ash'ari tuliache kwanza, tutalinakish kwenye kipengele nadhani cha Imam au ustazi wetu mpendwa Ustaz Muslimiano Mas'ud kuhusu je, Imamu Nawawi ni Ash'ari, kwa sababu tushasema watu wako sempuli mbili kwenye kadhia ya Imamu Nawawi, na alisema hili Sheikh Abu Ubaida mashuhur, tumsikize. Anasema kwenye kitabu chake muhimu sana cha Imamu Nawawi, na nashauri nafsi yangu na kila mwatajaliwa kunisikia, ukitaka kumjua Imamu Nawawi vizuri kisome hichi kitabu. Alimzungumza kwa insafu kweli, kwa uadilifu kabisa. Kitabu chake kinaitwa Ar-Rudud wa Tanbihat, ndio kifupi. Anasema katika hichi kitabu, Anasema kwamba watu kusikamana na Imamu Nawawi wako sempuli mbili. Watu kusikamana na Imamu Nawawi wako sempuli mbili. Sawa, kwenye karatasi ya 10 ndio imesema maneno kwenye kitabu chake Rudud wa Tanbihat, kwenye karatasi ya 10 kwenye mwanzo mwanzo kwenye mukaddima ndio anasema eti naam. Naam. Anasema faqad akhtaa fi hadha albab ithnani, katika huyu mlango wa kumzungumzia Imam Nawawi na akida ya Imam Nawawi, alikuwa anazungumzia akida ya Imam Nawawi, anasema watu wa sempuli mbili wamekosea. Man akhadha kalama an-Nawawi ala wajhi ar-ridha wat-taslim, kuna watu wamechukua maneno ya Imamu Nawawi wakasema huyu ni imamu wetu mkubwa Ash'ari, kwa hiyo msituvurugi, msituchanganye kwenye masala ya kuhusu sifa za Allah, tunazifanyia ta'wili. Waman radda kalamahu biljumla watafsil, na kuna wengine walimkataa Imam Nawawi moja kwa moja, min ghairi tafriqin baina alasili waddakhil walghathi wassamin, bila ya kufarikisha baina ya jambo la asli na ambalo si la asli, bali kufarikisha jambo la faida na lisiokuwa la faida, jambo lilo bila kufarikisha lilokonda na lilonenepa. Watawaqafa fi tarahumi alayhi, na kuna baadhi ya watu wamesubutu kutomuombea huruma Imamu Nawawi. Wakimtaja Imamu Nawawi hawamuombei huruma. Na hawa vijana ambao wametapakaa leo kwenye hivi mitandao ambao tumewashiria kwenye sauti zetu za juu hawamuombeagi huruma. Sikutanabahi kwenye sauti ya Abu Hudhaifa kama anamuombea huruma au hamuombei huruma, sikutanabahi na siku ngoja kulichunguza hilo, kwa sababu bado ningali namzania kheri. Wahajama man madahahu athna alayhi, wakafikia hatua ya kumhujumu mtu mwenye tamsifu Imam Nawawi na akamsema vizuri. Kwa hiyo hao ndio watu wawili. Mtu wa kwanza ndio ambaye tuko tunamjibu hivi sasa aliyekosea kuhusu haki ya Imam Nawawi akamweka katika bid'a. Mtu wa pili itakuwa ni Ustadh Muslimian Mas'ud. Nadhani kwa sauti zake za chini atakuwa amesema Imam Nawawi ni Ash'ari, ijapokuwa sidhani kama anaweza kumbidiisha kwa sababu yeye anakubali uashaira. Turudi kwa ustadh wangu mpendwa Ustadh Abu Hudhaifa Luqman Rumonge. Amesema kama Imam Nawawi ni mtu wa bid'a. Tunakujibu, tunakwambia sio kweli, bali ulamaa wamenukuu, yani ulamaa kuanzia wakati wake kama jinsi alivyonukuu mwanafunzi wake Ibn Attar, Ibn al-Attar, Alauddin Ibn al-Attar. Huyu ni mwanafunzi wake kabisa, amemlazim katika akhasu talamizi, katika akhasu talamidhi, katika wale wanafunzi. Kuna ule mwanafunzi wako kabisa ni mwanafunzi wako hasa, kuna hata baadhi ya mambo ya siri baina yenu. Amenukuu kwenye kitabu chake Tuhfatu Talibin, chini kitabu iko na mtarjuma Imamu An-Nawawi, anasema qad ajmaa, wamekubaliana, walikubaliana ulamaa kwamba Imamu Nawawi ni katika maimamu wazuri wakubwa.
Sinukuu neno lake kwa herufi kwa kuogopa audio isiyo ndefu. Na Sheikh mashuhur katika wanafunzi wakubwa wa Imamu Al-Albani, Albani alikuwa anamuita ustadhi. Katika wanafunzi wake kuna wanafunzi walikuwa wanaita kwa jina Ali Al-Halabi, taala takallam, lakini akiwa ikifika kwa Abu Ubaida mashuhur Ali Salman alikuwa anamwambia ya ustadh, anamuita ustadh. Sheikh Al-Albani anamuita ustadh huyu mashuhur ambaye aliandika kitabu Ar-Rudud والتعقبات، الردود والتعقبات على ما وقع للإمام النووي في شرح صحيح مسلم. Kitabu muhimu sana. Ndo anasema hivi: inna mutarjimihi qad ajma'u ala madhihi wathanai alayhi min ghairi qadhin fihi, watu waliomtarjuma Imamu Nawawi wamekubaliana kumsifu na kumzungumza vizuri bila ya kumtia dosari, bila ya kumsema vibaya. Hivyo ndio kisha anasema Sheikh Mashuhur. Kisha sehemu nyingine akasema walhaqu anna hadha al-imam mimman afna umurahu fi at-talabi wat-tahsili وتوالت وتتابعت عبارات مترجميه على مدحه ولم نعلم أن أحدا منهم قدحه. Hatumjui mtu aliyemtia dosari Imamu An-Nawawi kwamba ni mtu muovu au ni mtu wa bid'a, hajui, na mimi sijamuona kuanzia wakati wake na kuanzia waliokuja nyuma yake kwa muda mfupi, Ibn Attar mwanafunzi wake, Imamu Dhahabi ambaye ni kaka yake na Ibn al-Attar katika kunyonya, Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim, Ibn Rajab, Ibn Kathir, Hao ambao niko nawataja ni watu ambao akida yao iko salama ule wakati wa Imamu An-Nawawi au baada yake kidogo. Hapo hatujawataja wale ambao wako katika madhehebu ya Maashaira kama kina Subki, hatuwataja hao kwa sababu hawawezi kumtia dosari abadan. Hilo ni kundi la pili, tutalijibu kwenye sehemu ya pili. Unanukuu hayo maneno kwa Subki, unakubali hayo maneno kwa Subki? Kisha subhanallah, hivi kweli unafikia hatua ya kumdhania haya maneno amenukuu Ibn Shamsi, haya maneno ameyasema Ibn Shamsi na umeyasema, unafikia kumdhania alim katika ulama wa sunna al-Imamu Dhahabi kwamba hajasoma sharh sahihi Muslim, hajasoma sharh sahihi Muslim ya Imamu Nawawi ambayo iko na sifa zenye Imamu Nawawi amekosea kwazo, na unakubali maneno ya mtu Ash'ari zidi ya Imamu Dhahabi ambaye ni salafi, ili tu kutetea mwenendo unataka kusema na hoja yako. Kisha maneno kwa itirab, ikiwa kwamba Imamu Dhahabi amesoma kitabu cha sharh Sahih Muslim cha Nawawi ambacho walivutavuta zile sifa za Imamu Nawawi aliteleza kwazo. Kwa nini amesema rubama taawala qalila, na huenda amebadili sifa za Allah ndogo? Kwa nini amesema hivyo? Kwa hiyo hapa Imamu Dhahabi yeye aliona kama ni ndogo. Kwa nini? Ingawa Suyuti afwan Sakhawi ni Ash'ari na yeye tena Ash'ari wala hakuna jidal. Kwa nini waita wao ni Ash'ari? Subki ni Ash'ari, Sakhawi ni Ash'ari. Kwa nini? Kwa sababu wao wenyewe wanajikubalia kama ni Ash'ari. Na hii ndio pointi nyingine tutaizungumza. Lini mtu anakuwa kwenye kundi? Kwa nini tumejua kama Zamakhshari ni Mu'tazili? Vipi tumejua kama Nawawi afwan Subki ni Ash'ari? Vipi tumejua kwamba Sakhawi ni Ash'ari na wengine katika ulama? Imekuwa aje? Kwa nini Imam Nawawi tunakataa kama sio Ash'ari? Au kwa nini kwa Imam Nawawi pako khilaf kama ni Ash'ari au sio Ash'ari?
Nakupa tu kaida na hilo tutalinakisha huko mbele kwenye sauti za Muslimiano. Katika kaida za kumjua mtu kama yuko katika kundi fulani, mpaka yeye mwenyewe ajinasibishe kwalo. Hatujaona sehemu Imam Nawawi anajinasibisha kama yeye ni Ash'ari. Tutalinakishi hilo inshallah. Kwa hiyo Adh-Dhahabi amesema kwamba Imam Nawawi alikuwa anafanya tawil, anafasidi sifa baadhi kwenye Sharh Muslim, kwani kwa sababu sio sifa zote amezibadili. Nimekusikia unasema Abu Hudhaifa kwamba zote sifa zote amezifanyia tawil. Hiyo ni kosa, hiyo ni kosa kabisa, sio zote, bali msikize Sheikh Mashhur, mwanafunzi katika wanafunzi vigogo wa Sheikh Al-Albani, anasema eti anasema kalamu Nawawi ala sifat manqul min sharh sahih Muslim kalqadi Iyad walmaziri waqad waqa'a kathirun min at-ta'wil fihi. Maneno ya Imam Muslim, maneno ya Imam Nawawi kwenye Sahihi Muslim ya kufanya ta'wili sifa za Allah, ananukuu kwa Qadhi Iyad na Maziri, na wakawa walifanya ta'wili wakazibadilisha. Wa huwa ma hadha, pamoja na hivyo vote, yataraddad fi ba'd al-ahayin baina al-ithbat wa huwa madhhabu as-salaf wa baina at-ta'wil au tafwid al-ma'na wa huwa madhhabu al-ash'ira kama waqa'a lahu fi sifati yadi Allah azza wa jalla. Utamuona Imamu Nawawi kwenye kitabu chake Sharh ya Muslim yuko na ittirab na mgongano, mara anathibitisha kwa madhhabu ya salaf sifa za Allah, mara anazibadili, mara anasema maana yake hatujui. Anaendelea anasema awala an-Nawawi ba'd as-sifat wala siyama al-fi'liyya minha tanzihan lillahi an dhahiriha wa khashyata tashbih bi khalqihi wa wasfahu bitajsim. Anasema Imamu Nawawi amebadili baadhi ya sifa hasa hasa za vitendo vya Allah kwa kutaka kumwepusha Allah na uwingi wa zile sifa, au kuogopa simfananishi na viumbe wake, au kuogopa asimsifii Allah kwa mwili. Walladhina salaku hadha almaslak farru min at-tashbih wat-tajsim fawaqa'u fi at-ta'til. Na watu ambao walichukua huu mwenendo walikuwa wanaogopa kumpa Allah mwili na kumfananisha Allah, wakajikutana wameingia katika kupinga. Akaendelea sema maneno, lakini nakusudia hapa kwanza, unaona kama anahakikisha kama sio sifa zote. Je, ni nyingi kama kisa alivyosema Sakhawi au ni ndogo kama kisa alivyosema Dhahabi? Huenda Dhahabi amesema ni ndogo, ni nisba kutokamana na zingine hakuzifanyia tawili. Hiyo haingoji kunakishi zaidi. Kwa sio zote Sheikh, na ndio maana anaendelea anasema Sheikh Mashhur, na haya maneno ya Sheikh Mashhur siku ya nukuu tu bila kuyafanyia utafiti. Wazi kama Imamu Nawawi alikuwa na tamani kufata madhhab ya masalaf. Sikia kisa anavyosema Sheikh Mashhur, anasema يظهر من كلام النووي السابق أنه يرى تفويض المعنى، وهذا ما صرح به في كثير من المواطن في شرحه.
Imamu Nawawi alikuwa na mgongano mpaka kwenye Sharh Sahihi Muslim, akawa haawili sifa, anazifanyia tafwidh, yani maana yake habadilishi sifa za Allah, anazikubali, lakini anasema hatujui maana yake. Katika Sahihi Muslim sifa fulani hakuzifanyia tawili, hakuzibadili. Tazama kama sifa ya itiyanullah, kuja kwa Allah. Tazama sifa ya al-asba, kidole cha Allah. Tazama sifa ya nuzul, kushuka kwa Allah, kipande cha usiku cha mwisho. Tazama sifa ya ulu, amekuwa zibadili, anasema hatujui maana. Sasa mimi nakubali tafwidh, atukubali tafwidh, lakini cha tutaka kusema, sikiliza, anasema hivi Imam Nawawi, na tafwidh madhhab jumhuri salaf, ndio kisa anasema katika Sahihi Muslim, madhhab jumhuri salaf. Tazama kwenye juzuu ya 3 karatasi ya 19 mpaka 20, anasema mwenendo wa kukubali sifa za Allah na kuacha kwamba hatujui maana ndio mwenendo wa masalafu. Hapa tunapata faida kadhaa. Kwanza, si mwenendo wa masalaf. Mwenendo wa masalaf wanajua maana sifa za Allah. Allah akisema yuko juu ya arshi, wanajua maana kuwa juu ya arshi, yuko juu ya arshi. Lakini yeye Imam Nawawi anaona kama madhhabu ya salaf hatujui maana ya kuwa juu ya arshi. Allah akisema yuko na mkono, masalafu wanajua mkono, tunajua maana yake katika lugha ya Kiarabu, lakini mkono wa Allah haufanani na mkono wa viumbe. Lakini Imam Nawawi anasema mkono hatujui maana yake. Ndio tofauti ya tafwidh na madhhabu ya salaf. Tafwidh hii sio madhhabu ya masalaf. Lakini cha tunakusudia nini? Imam Nawawi akadhani kwamba ni madhhabu ya salaf, akaishikilia kwa kudhani kama ni madhhabu ya salaf. Na huyu ni udhuru kwake, kwa sababu kile kipindi chake maashaira walikuwa walipiga fua, walikuwa ni wengi, maneno yao yakawa ni mengi, ikawa mtu kusema uepukike na maneno yao ni ngumu. Na Imamu Nawawi alikuwa ni katika watu unajua katika kuandika vitabu watu wako sempuli tofauti. Sempuli ya Imamu Nawawi katika kuandika kitabu, yeye alikuwa anaona weka tu, weka weka, yani maana yake zungumza zungumza, chukua kila kitu, nukuu, weka kitabu ambacho kiwe na faida tu, watu wafaidike, bila kuchagua vitu sahihi na vitu vibaya, vitu sahihi na vitu ambavyo si sahihi. Alikuwa ye madhehebu yake katika kuandika sio hivyo, na masalafu wengi walikuwa na hiyo njia, wanasema kwamba shaweka hadithi hata dhaifu, basi ni wewe mwenye kusoma ndio inabidi uwe makini. Na ndio maana al-Imamu al-Asnawi akampa udhuru Imamu Nawawi, akasema, al-Imamu al-Asnawi anasemaje? I'lam anna al-Sheikh Muhyiddin an-Nawawi rahimahullah lamma ta'ahala lin-nadhari wat-tahsil ra'a al-musara'a ila al-khairat an ja'ala ma yuhassiluhu wa yaqifu alayhi tasnifan yantafi'u bihi an-nadhir fihi faja'ala tasnifahu tahsila wa tahsilahu tasnifa wa huwa ghardun sahih. Yani yeye amekuwa anapenda khairi nyingi, akawa anakusanya tu kwenye vitabu vyake vitu anakusanya ili watu wavione. Kwa malengo yake ni mazuri. Walaula dhalika lam yatayassar lahu min at-tasnifi ma tayassara lahu. Na ndio maana kwa muda mdogo alikufa Imam Nawawi, ameandika vitu vingi, kwani kwa sababu alikuwa anakusanya. Lakini akaja mwingine ambaye ni Ar-Rafi'i. Ar-Rafi'i yeye Imam Nawawi ni mtu wa bid'a. Eva, nani alikutangulieni? Hakuna alitutangulia katika ulama waliokuja baada ya Imam Nawawi. Sisi tunaenda na kauli ya kina Imam Ahmad, wameshasema, waseme tu hivyo wajasiri. Lakini inaonekana kwamba walikuwa na haya kidogo, wakawa na akili kidogo, wakasema da, tukisubutu kuweka wazi kwamba hakuna alimu hata umoja anayemjua Imamu Nawawi alimbidiisha, tukijitia kusema waziwazi, basi na wale watu wadogo tuko nao watatukimbia, na itaonekana kabisa akili ndio hatuna. Fadlan anil ilm, achilia mbali elimu, akili kwanza hatuna. Sasa utasikia yudandinuna, utasikia wana wakisha babaisha mpaka alifikia hata kumsemea Sheikh Ibn Uthaymeen uongo huyu kijana Muhammad bin Shams. Abu Hudhaifa hajasema, hajamsema Abu Uthaymeen, lakini ameniashiria akasema ukijibu nitajibu, kama ndo jibu lingine ataniletea Abu Uthaymeen. Hapa usinichokeshe kuniletea Abu Uthaymeen. Hawa wawili atosha kuwasemea uongo. Ukimleta Abu Uthaymeen pia kama amembidiisha Imam Nawawi, Leta kwa kuuliza, bwana, mbona amenukuu hivi Ibn Shams kama Ibn Uthaymeen amemdhoofisha, mnasema aje? Tutakujibia vizuri, lakini usilete kama ni hoja yako, kwa dalili kwamba hawa jamaa wanafarikisha manhaj kuanzia ulama wa baada ya karne, kuanzia ulama wa mwaka wa 400 au alim wa kuanzia mwaka wa 500 au tukiteremka kidogo kuanzia wakati wa kina Ibn Taymiyyah. Wanaona kama hii manhaj ya kuanzia wakati kina Ibn Taymiyyah inapingana na manhaj ya wakati wa kina Imam Ahmad. Wanafarikisha baina manhaj mutaakhirin wa mutaqaddimin, wanafarikisha kwenye aqida, Sheikh, na kwenye hadithi najua wako na Abu Hudhaifa nadhani kwa miongoni mwao kama hajajirejea, anaona kama hadithi tasihat za kina Ibn Taymiyyah na kina Dhahabi na kina Ibn Qayyim kuteremka mpaka kina Albani, kina Ibn Baz, anaona kama hizo zinatofautiana na tasihati kusahihisha hadithi kwa kina Imam Ahmad na kina Bukhari na zamani. Subhanallah, mimi nilikuwa nasikitika kuona wanatajarra kusema hivyo kwenye hadithi. Sasa hivi wanakuja kutajarra kusema mpaka kwenye aqida, mpaka Rabi' ibn Hadi al-Madkhali alikuwa na mradi huu jamaa Adil Al-Hamdani akakasirika sana. Unajua aliita hichi kitabu, alikiita Wuduhul Burhan yadmaghu mukhalafati Adil Hamdani, ndio alikiita Sheikh, kuweka wazi dalili inatofoa ubongo wa Adil Al-Hamdani. Ndio kitabu chake hichi. Na mashaallah Abdulaziz wewe kuni kurusha hichi kitabu kwenye kundi siku zilizoisha au panapita miezi mingi, jazakallahu khaira. Katika watu mnapenda kunakish nao kwa Abu Aziz jazakallahu khair, hata Muslimiano jazakallahu khair, na kwa Abu Muhsin Kongo Matabaro na wengine katika vijana wetu, wallahi unanakish wewe mwenyewe unasikia raha. Mtu anakuletea hoja kweli, anapinga rai yako, lakini kwa heshima na adabu. Abu Hudhaifa na yuko miongoni mwao, lakini hivi ndio anaanza kupoteza njia. Kisikia audio yake dakika 16 kwa kweli ni matatizo. Kwa hiyo Abu Hudhaifa, nani alikutangulia kumbidiisha Imam Nawawi? Ibn Shams amekosa huyo mtu. Unajua pia alikimbilia, akakimbilia maneno yenye wewe umenukuu ameyasema yeye. Haya maneno kwa mtu mwenye fahamu anaelewa kwamba watu wote waliokuja baada ya Imam Nawawi hawajui manhaji, kwenye akida wamepinda, ndiyo mafadu ya maneno. Wa ila amejibu hivi, akajibu akaleta kauli za Imam Ahmad na umezileta, miongoni mwazo ni hii kauli, wala yastahiqu an yakuna sunni, watu nukuu yote jinsi ulivyoileta, wala yastahiqu ahadun isma sunni au isma sunna illa an yastakmila khisala sunna kamila, hastahili mtu kuitwa ni mtu wa sunna mpaka akamilishe vipengele vya sunna vyote. Lianna man ankara khasla min khisali sunna la yuqalu sahibu sunna, kwa sababu mtu mwenye akipinga hata kipengele kimoja, huyo sio mtu wa sunna. Ukanukuu hayo maneno na Ibn Shams ameyanukuu maneno ya Ahmad hayo, wanamuuliza Imamu Nawawi, nani alikutangulia kusema ni mtu wa bid'a? Anukuu haya maneno ya Imamu Ahmad. Imamu Ahmad hamjui Imamu Nawawi bana. Imamu Nawawi anakuja baada ya Imamu Ahmad. Sisi tunakuuliza mwenye kumjua Imamu Nawawi alimbidisha. Wanatuleta kauli ya Imamu Ahmad. Akaleta na maneno ya Imamu al-Barbahari, wa'lam rahimakallah anna al-ilma laysa bikathrati riwaya wal kutub innama al-ilm man ittaba al-kitab was sunna. Fahamu Allah kurehemu kwamba elimu sio kwa kuwa na upokezi mengi na vitabu vingi. Elimu ni kufuata sunna na kitabu, kitabu na sunna. Na haya maneno Ibn Shams amesema na wewe umeyanukuu biharfi, kwa herufi. Sheikh, unanikatalia kwamba haukunukuu kwa Ibn Shams, basi utatuelewesha. Lakini tu tujitahidi tusiwe waongo, tuwe wa kweli, utatuelewesha wala tunakuzania. Lakini wallahi dhana ya nguvu, dhana ya nguvu kabisa ni mtihani. Ukanukuu kwa Asijzi, maneno umenukuu kwa Sijzi kwamba Imam Nawawi hawezi, hastahili kuwa mtu wa sunna, sio mtu wa sunna, ni mtu wa bid'a. Ndio yenye amenukuu Ibn Shams. Ukanukuu kwa Barbahari, ndio amenukuu Ibn Shams. Yote anakwambia amenukuu, ili audio siwe ndefu, hatu yarudia rudia tena yote.
Hivi kweli Abu Hudhaifa tutambia kama kunukuu kwa Ibn Shams kweli? Ittaqillah wasduqil qawl, kuwa mkweli umuogope Allah. Tutasaidiana Abu Hudhaifa. Hii grupu yetu ad-durusul ilmiya tumeweka sababu ya tulab ilm kusaidiana masail. Sisi kuna wakati tunatereza, tunasaidiana humu. Kama utakuwa umetereza tusaidiane shekhe. Kwa mtu mwenye akili akielewa haya majibu anamaanisha hivi: mimi siwafati au ulama wote walikuja baada ya Imamu Nawawi, mimi siwafati. Namfuata Imam Ahmad, namfuata Sijizi, namfuata Al-Barbahari. Si ndio? Kwa hiyo washasema kwamba mtu akipinga sunna khalas. Kwa hiyo Imam Nawawi ashapinga sunna, amesema sunna tu moja, ashapinga nyingi khalas. Tayari tafrika, unafarikisha manhaji ya watu wa zamani kwenye akida na wale. Maana ulama wote mpaka nikamsikia na thubutu kujibu ili sikumsikia na alisema Abu Hudhaifa hajajibu hii. Ibn Shams ameisema, lakini sio kwenye ule munakasha. Huenda angesema kwenye ule munakasha Abu Hudhaifa angenukuu hii, wallahu alam. Lakini sehemu nyingine walimuuliza nani katika ulama alikutangulia kumbidisha Imam Nawawi? Unajua kisema jibu alijibu. Ajibu wallahi. Siku ya kunukuu lakini nimehifadhi. Akasema ulama gani unakusudia? Kama unakusudia ulama wa zamani kina Imam Ahmad na nini, hawamjui Imam Nawawi. Kama unakusudia ulama baada ya Imam Nawawi, pako ambao wameathirika na maashaira, kwa hiyo wakampitisha hivyo. Sijui pako wengine walifanya nini, hawajui maneno ya Imam Nawawi. La ilaha illa Allah. Yani ulama wote wote kina Ibn Taymiyyah, kina nani kina nani kina nani wote, ima wawe wameathirika na washaira au hawamjui Imam Nawawi. Wallahi hadha ajib, wallahi ni makubwa, ni yani si wala sijawahi kuona wallahi. Kisha mtu kama huyu bado mashababu wanamfuata. Wa sadaqa Allah, na Allah amesema ukweli kwamba wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khas, ogopeni fitna, msizani kama ni watu waovu ndio itawapata. Hata watu wa elimu, tulabu ilmu, watu wanashughulika kujishughulisha kusoma Qur'an, kusoma vitabu, fitna za kuwapata wallahi. Ndio hii ni fitna. Ibn Taymiyyah akasema ukweli kabisa, fitna ikija elimu inaruka, akili inarukaga licha ya elimu. Na Sheikh Suleiman Ruhaila akaandika kwenye kitabu chake kidogo cha Fiqhul Fitan, akasema fitna inapokuja wanaiangukaga yemu vijana wasiofahamu, wasiokuwa na elimu, lakini ulama wanaijuaga ile fitna. Lakini vijana wengi ndio wanamfuata huyu jamaa. Sikuwa nategemea nyumbani pasha kuwa huyu mwenendo, isipokuwa nimeusikia hapa kwa Abu Hudhaifa. Hoja nyingine Abu Hudhaifa ametoa, anasema Subki ni pale pale nisema kama Imamu Dhahabi amesema kwamba Imamu Nawawi iko na tawil, lakini ni tawil ndogo, rubama taawala qalilan fi sharh Muslim. Huenda Imamu Nawawi akawa yani iko na tawil, manake anabadilisha sifa za Allah mara kidogo kwa sharh Sahih Muslim. Akanijibu Abu Hudhaifa akasema Al-Allama Tajuddin Subki amesema waqad wasala halu ba'd al-mujassima waqad wasala halu ba'd al-mujassima fi zamanina an kataba sharha Muslim li Sheikh Muhyiddin wa hadhafa min kalam an-Nawawi ma takallama bihi ala hadith as-sifat. Eti kuna baadhi ya watu wenye kumpa Allah mwili katika huu wakati wetu, imefikia hali wameandika sharh Sahihi Muslim ya Nawawi, wakavuta hadithi za sifati au wakavuta yale maneno ya Imam Nawawi alipozungumzia hadithi za sifa. Sasa Abu Hudhaifa unanukuu kwa Subki na ushasema Imam Nawawi ni mtu wa bid'a. Subki ni nani sasa? Subki mwenyewe ni Ash'ari, anajikubalia mwenyewe kwa nafsi kama ni Ash'ari. Inakuwaje unanukuu kwa mtu wa bid'a? Unaruhusu kunukuu kwa mtu wa bid'a? Unaruhusu kunukuu kwa mtu wa bid'a Subki kwa mujibu wa maneno yako, ila mimi sisemi hivyo. Imam Nawawi ni mtu wa bid'a. Eva, nani alikutangulieni?
Hakuna lilitangulia katika ulama waliokuja baada ya Imam Nawawi. Sisi tunaenda na kauli ya kina Imamu Ahmad, wameshasema, waseme tu hivyo wajasiri. Lakini inaonekana kwamba walikuwa na haya kidogo, wakawa na akili kidogo, wakasema da, tukisubutu kuweka wazi kwamba hakuna alimu hata umoja anayemjua Imamu Nawawi alimbidiisha, tukijitia kusema waziwazi, basi na wale watu wadogo tuko nao watatukimbia na itaonekana kabisa akili ndio hatuna. Fadlan anil ilm, achilia mbali elimu, akili kwanza hatuna. Sasa utasikia yudandinuna, utasikia wana wakisha babaisha mpaka alifikia hata kumsemea Sheikh Ibn Uthaymeen uongo huyu kijana Muhammad bin Shams. Abu Hudhaifa hajasema, hajamsema Abu Uthaymeen, lakini ameniashiria akasema ukijibu nitajibu, kama ndo jibu lingine ataniletea Abu Uthaymeen. Hapo kwa sababu usinichokeshe kuniletea Abu Uthaymeen. Hawa wawili atosha kuwasemea uongo. Ukimleta Abu Uthaymeen pia kama amembidiisha Imam Nawawi, leta kwa kuuliza, bwana, mbona amenukuu hivi Ibn Shams kama Ibn Uthaymeen amemdhoofisha, mnasema aje? Tutakujibia vizuri, lakini usilete kama ni hoja yako, kwa dalili kwamba hawa jamaa wanafarikisha manhaj kuanzia ulama wa baada ya karne, kuanzia ulama wa mwaka wa 400 au alim wa kuanzia mwaka wa 500 au tukiteremka kidogo kuanzia wakati wa kina Ibn Taymiyyah. Wanaona kama hii manhaj ya kuanzia wakati kina Ibn Taymiyyah inapingana na manhaj ya wakati wa kina Imam Ahmad. Wanafarikisha baina manhaj mutaakhirin wa mutaqaddimin, wanafarikisha kwenye aqida Sheikh, na kwenye hadithi najua wako na Abu Hudhaifa nadhani kwa miongoni mwao kama hajajirejea, anaona kama hadithi tasihat za kina Ibn Taymiyyah na kina Dhahabi na kina Ibn Qayyim kuteremka mpaka kina Albani, kina Ibn Baz, anaona kama hizo zinatofautiana na tasihati kusahihisha hadithi kwa kina Imam Ahmad na kina Bukhari na zamani. Subhanallah, mimi nilikuwa nasikitika kuona wanatajarra kusema hivyo kwenye hadithi. Sasa hivi wanakuja kutajarra kusema mpaka kwenye aqida, mpaka Rabi' ibn Hadi al-Madkhali alikuwa na mradi huu jamaa Adil Al-Hamdani akakasirika sana. Unajua aliita hichi kitabu, alikiita Wuduhul Burhan yadmaghu mukhalafati Adil Hamdani, ndio alikiita Sheikh, kuweka wazi dalili inatofoa ubongo wa Adil Al-Hamdani. Ndio kitabu chake hichi. Na mashaallah Abdulaziz wale kwenye kurusha hichi kitabu kwenye kundi siku zilizoisha au panapita miezi mingi, jazakallahu khaira. Katika watu mnapenda kunakish nao kwa Abu Aziz jazakallahu khair, hata Muslimiano jazakallahu khair, na kwa Abu Muhsin Kongo Matabaro na wengine katika vijana wetu, wallahi unanakish wewe mwenyewe unasikia raha. Mtu anakuletea hoja kweli, anapinga rai yako, lakini kwa heshima na adabu. Abu Hudhaifa na yuko miongoni mwao, lakini hivi ndio anaanza kupoteza njia. Kisikia audio yake dakika 16 kwa kweli ni matatizo. Kwa hiyo Abu Hudhaifa, nani alikutangulia kumbidiisha Imam Nawawi? Ibn Shams amekosa huyo mtu. Unajua pia alikimbilia, akakimbilia maneno yenye wewe umenukuu ameyasema yeye. Haya maneno kwa mtu mwenye fahamu anaelewa kwamba watu wote waliokuja baada ya Imam Nawawi hawajui manhaji, kwenye akida wamepinda, ndiyo mafadu ya maneno. Wa ila amejibu hivi, akajibu akaleta kauli za Imam Ahmad na umezileta, miongoni mwazo ni hii kauli, wala yastahiqu an yakuna sunni, watu nukuu yote jinsi ulivyoileta, wala yastahiqu ahadun isma sunni au isma sunna illa an yastakmila khisala sunna kamila, hastahili mtu kuitwa ni mtu wa sunna mpaka akamilishe vipengele vya sunna vyote. Lianna man ankara khasla min khisali sunna la yuqalu sahibu sunna, kwa sababu mtu mwenye akipinga hata kipengele kimoja, huyo sio mtu wa sunna. Ukanukuu hayo maneno na Ibn Shams ameyanukuu maneno ya Ahmad hayo, wanamuuliza Imamu Nawawi, nani alikutangulia kusema ni mtu wa bid'a? Anukuu haya maneno ya Imamu Ahmad. Imamu Ahmad hamjui Imamu Nawawi bana. Imamu Nawawi anakuja baada ya Imamu Ahmad. Sisi tunakuuliza mwenye kumjua Imamu Nawawi alimbidisha. Wanatuletea kauli ya Imamu Ahmad.
Akaleta na maneno ya Imamu al-Barbahari, wa'lam rahimakallah anna al-ilma laysa bikathrati riwaya wal kutub innama al-ilm man ittaba kitabu was sunna. Fahamu Allah kurehemu kwamba elimu sio kwa kuwa na upokezi mengi na vitabu vingi. Elimu ni kufuata sunna na kitabu, kitabu na sunna. Na haya maneno Ibn Shams amesema na hum yanukuu biharfihi, kwa herufi. Sheikh, unanikatalia kwamba haukunukuu kwa Ibn Shams, basi utatuelewesha. Lakini tu tujitahidi tusiwe waongo, tuwe wa kweli, utatuelewesha, wala tunakuzania. Lakini wallahi dhana ya nguvu, dhana ya nguvu kabisa ni mtihani. Ukanukuu kwa Asijizi, maneno amenukuu kwa Sijizi kwamba Imam Nawawi hawezi, hastahili kuwa mtu wa sunna, sio mtu wa sunna, ni mtu wa bid'a. Ndio yenye amenukuu Ibn Shams. Ukanukuu kwa Barbahari, ndio amenukuu Ibn Shams. Yote anakwambia amenukuu, ili audio siwe ndefu, hatu yarudia rudia tena yote. Hivi kweli Abu Hudhaifa tutambia kama ukunukuu kwa Ibn Shams kweli? Ittaqillah wasduqil qawl, kuwa mkweli umuogope Allah. Tutasaidiana Abu Hudhaifa. Hii grupu yetu ad-durusul ilmiya tumeweka sababu ya tulab ilm kusaidiana masail. Sisi kuna wakati tunateleza, tunasaidiana humu. Kama utakuwa umeteleza, tusaidiane shekhe. Kwa mtu mwenye akili akielewa haya majibu anamaanisha hivi: mimi siwafati au ulama wote walikuja baada ya Imamu Nawawi, mimi siwafati. Namfuata Imam Ahmad, namfuata Sijizi, namfuata Al-Barbahari. Si ndio? Kwa hiyo washasema kwamba mtu akipinga sunna khalas. Kwa hiyo Imam Nawawi ashapinga sunna, amesema sunna tu moja, ashapinga nyingi khalas. Tayari tafrika, unafarikisha manhaji ya watu wa zamani kwenye akida na wale. Maana ulama wote mpaka nikamsikia na thubutu kujibu ili sikumsikia na alisema Abu Hudhaifa hajajibu hii. Ibn Shams ameisema, lakini sio kwenye ule munakasha. Huenda angesema kwenye ule munakasha Abu Hudhaifa angenukuu hii, wallahu aalam. Lakini sehemu nyingine walimuuliza nani katika ulama alikutangulia kumbidisha Imam Nawawi? Unajua kisi majibu alijibu. Ajibu wallahi. Siku ya kunukuu lakini nimehifadhi. Akasema ulama gani unakusudia? Kama unakusudia ulama wa zamani kina Imam Ahmad na nini, hawamjui Imam Nawawi. Kama unakusudia ulama baada ya Imam Nawawi, pako ambao wameathirika na maashaira, kwa hiyo wakampitisha hivyo. Sijui pako wengine walifanya nini, hawajui maneno ya Imam Nawawi. La ilaha illa Allah. Yani ulama wote wote kina Ibn Taymiyyah, kina nani kina nani kina nani wote, ima wawe wameathirika na washaira au hawamjui Imam Nawawi. Wallahi hadha ajibu wallahi, ni makubwa ni yani si wala sijawahi kuona wallahi. Kisha mtu kama huyu bado mashababu wanamfuata. Wa sadaqa Allah, na Allah amesema ukweli kwamba wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khas, ogopeni fitna, msizani kama ni watu waovu ndio itawapata. Hata watu wa elimu, tulabu ilmu, watu wanashughulika kujishusha kusoma Qur'an, kusoma vitabu, fitna za kuwapata wallahi. Ndio hii ni fitna. Sio Ibn Taymiyyah akasema ukweli kabisa, fitna ikija elimu inaruka, akili inarukaga licha ya elimu. Na Sheikh Suleiman Ruhaila akaandika kwenye kitabu chake kidogo cha Fiqhul Fitan, akasema fitna inapokuja wanaiangukaga yemu vijana wasiofahamu, wasiokuwa na elimu, lakini ulama wanaijuaga ile fitna. Lakini vijana wengi ndio wanamfuata huyu jamaa. Sikuwa nategemea nyumbani pasha kuwa huyu mwenendo, isipokuwa nimeusikia hapa kwa Abu Hudhaifa. Hoja nyingine Abu Hudhaifa ametoa, anasema Subki ni pale pale nisema kama Imamu Dhahabi amesema kwamba Imamu Nawawi iko na tawil, lakini ni tawil ndogo, rubama taawala qalilan fi sharh Muslim. Huenda Imamu Nawawi akawa yani iko na tawil, manake anabadilisha sifa za Allah mara kidogo kwa sharh Sahih Muslim. Akanijibu Abu Hudhaifa akasema Al-Allama Tajuddin Subki amesema waqad wasala halu ba'd al-mujassima, Waqad wasala halu ba'd almujassima fi zamanina an kataba sharha Muslim li Sheikh Muhyiddin wa hadhafa min kalami an-Nawawi ma takallama bihi ala hadith as-sifat. Eti kuna baadhi ya watu wenye kumpa Allah mwili katika huu wakati wetu, imefikia hali wameandika sharh sahihi Muslim ya Nawawi, wakavuta hadithi za sifati au wakavuta yale maneno ya Imamu Nawawi alipozungumzia hadithi za sifa. Sasa Abu Hudhaifa unanukuu kwa Subki na ushasema Imamu Nawawi ni mtu wa bid'a. Subki ni nani sasa? Subki mwenyewe ni Ash'ari, anajikubalia mwenyewe kwa nafsi yake ni Ash'ari. Inakuwaje unanukuu kwa mtu wa bid'a? Unaruhusu kunukuu kwa mtu wa bid'a? Unaruhusu kunukuu kwa mtu wa bid'a Subki kwa mujibu wa maneno yako, ila mimi sisemi hivyo. Unanukuu hayo maneno kwa Subki, unakubali hayo maneno kwa Subki? Kisha subhanallah, hivi kweli unafikia hatua ya kumdhania haya maneno amenukuu Ibn Shamsi, haya maneno ameyasema Ibn Shamsi na umeyasema, unafikia kumdhania alim katika ulama wa sunna al-Imamu Dhahabi kwamba hajasoma sharh sahihi Muslim, hajasoma sharh sahihi Muslim ya Imamu Nawawi ambayo iko na sifa zenye Imamu Nawawi amekosea kwazo, na unakubali maneno ya mtu Ash'ari zidi ya Imamu Dhahabi ambaye ni salafi, ili tu kutetea mwenendo unataka kusema na hoja yako. Kisha maneno kwa itirab, ikiwa kwamba Imamu Dhahabi amesoma kitabu cha sharh Sahih Muslim cha Nawawi ambacho walivutavuta zile sifa zenye Imamu Nawawi aliteleza kwazo. Kwa nini amesema rubama taawala qalila, na huenda amebadili sifa za Allah ndogo? Kwa nini amesema hivyo? Kwa hiyo hapa Imamu Dhahabi yeye aliona kama ni ndogo. Kwa nini? Ingawa Suyuti afwan Sakhawi ni Ash'ari na yeye tena Ash'ari wala hakuna jidal. Kwa nini waita wao ni Ash'ari? Subki ni Ash'ari, Sakhawi ni Ash'ari. Kwa nini? Kwa sababu wao wenyewe wanajikubalia kama ni Ash'ari. Na hii ndio pointi nyingine tutaizungumza. Lini mtu anakuwa kwenye kundi? Kwa nini tumejua kama Zamakhshari ni Mu'tazili? Vipi tumejua kama Nawawi afwan Subki ni Ash'ari? Vipi tumejua kwamba Sakhawi ni Ash'ari na wengine katika ulama? Imekuwa aje? Kwa nini Imam Nawawi tunakataa kama sio Ash'ari? Au kwa nini kwa Imam Nawawi pako khilaf kama ni Ash'ari au sio Ash'ari? Nakupa tu kaida, na hilo tutalinakisha huko mbele kwenye sauti za Muslimiano. Katika kaida za kumjua mtu kama yuko katika kundi fulani, mpaka yeye mwenyewe ajinasibishe kwalo. Hatujaona sehemu Imam Nawawi anajinasibisha kama yeye ni Ash'ari. Tutalinakisha hilo inshallah. Kwa hiyo Adh-Dhahabi amesema kwamba Imam Nawawi alikuwa anafanya ta'wil, anafasidi sifa baadhi kwenye Sharh Muslim. Kwani kwa sababu sio sifa zote amezibadili. Nimekusikia unasema Abu Hudhaifa kwamba zote sifa zote amezifanyia ta'wil. Hiyo ni kosa, hiyo ni kosa kabisa, sio zote, bali msikize Sheikh mashhur, mwanafunzi katika wanafunzi vigogo wa Sheikh Al-Albani, anasema eti anasema kalamu Nawawi ala sifat manqul min sharh sahih Muslim kalqadi Iyad walmaziri waqad waqa'a kathirun min at-ta'wil fihi. Maneno ya Imam Muslim, maneno ya Imam Nawawi kwenye Sahihi Muslim ya kufanyia ta'wili sifa za Allah Ananukuu kwa Qadhi Iyad na Maziri, na wakawa walifanya tawili wakazibadilisha. Wa huwa ma hadha, pamoja na hivyo vyote, yataraddad fi ba'd al-ahayin baina al-ithbat wa huwa madhhabu salaf wa baina at-ta'wil au tafwid al-ma'na wa huwa madhhabu al-ash'ira kama waqa'a lahu fi sifati yadi Allah azza wa jalla. Utamuona Imamu Nawawi kwenye kitabu chake Sharh ya Muslim yuko na ittirab na mgongano, mara anathibitisha kwa madhhabu ya salaf sifa za Allah, mara anazibadili, mara anasema maana yake hatujui. Anaendelea anasema awala an-Nawawi ba'd as-sifat wala siyama al-fi'liyya minha tanzihan lillahi an dhahiriha wa khashyata tashbih bi khalqihi wa wasfahu bitajsim. Anasema Imamu Nawawi amebadili baadhi ya sifa hasa hasa za vitendo vya Allah kwa kutaka kumwepusha Allah na uwingi wa zile sifa, au kuogopa simfananishi na viumbe wake, au kuogopa asimsifii Allah kwa mwili. Walladhina salaku hadha almaslak farru min at-tashbih wat-tajsim fawaqa'u fi at-ta'til. Na watu ambao walichukua huu mwenendo walikuwa wanaogopa kumpa Allah mwili na kumfananisha Allah, wakajikutana wameingia katika kupinga. Akaendelea sema maneno, lakini nakusudia hapa kwanza, unaona kama anahakikisha kama sio sifa zote. Je, ni nyingi kama kisa alivyosema Sakhawi au ni ndogo kama kisa alivyosema Dhahabi? Huenda Dhahabi amesema ni ndogo, ni nisba kutokamana na zingine hakuzifanyia tawili. Hiyo haingoji kunakishi zaidi. Kwa sio zote Sheikh, na ndio maana anaendelea anasema Sheikh Mashhur, na haya maneno ya Sheikh Mashhur siku ya nukuu tu bila kuyafanyia utafiti. Wazi kama Imamu Nawawi alikuwa na tamani kufata madhhab ya masalaf. Sikia kisa anavyosema Sheikh Mashhur, anasema يظهر من كلام النووي السابق أنه يرى تفويض المعنى، وهذا ما صرح به في كثير من المواطن في شرحه. Imam Nawawi alikuwa na mgongano mpaka kwenye sharh Sahihi Muslim, akawa haawili sifa, anazifanyia tafwidh, yani maana yake habadilishi sifa za Allah, anazikubali, lakini anasema hatujui maana yake. Katika Sahihi Muslim sifa fulani hakuzifanyia tawili, hakuzibadili. Tazama kama sifa ya itiyanullah, kuja kwa Allah. Tazama sifa ya al-asba, kidole cha Allah. Tazama sifa ya nuzul, kushuka kwa Allah kipande cha usiku cha mwisho. Tazama sifa ya ulu, amekuwa zibadili, anasema hatujui maana. Sasa mimi nakubali tafwidh, atukubali tafwidh, lakini cha tutaka kusema, sikiliza, anasema hivi Imam Nawawi, na tafwidh madhhab jumhuri salaf, ndio kisa anasema katika Sahihi Muslim, madhhab jumhuri salaf. Tazama kwenye juzuu ya 3 karatasi ya 19 mpaka 20, anasema mwenendo wa kukubali sifa za Allah na kuacha kwamba hatujui maana ndio mwenendo wa masalafu. Hapa tunapata faida kadhaa. Kwanza, si mwenendo wa masalaf. Mwenendo wa masalaf wanajua maana sifa za Allah. Allah akisema yuko juu ya arshi, wanajua maana kuwa juu ya arshi, yuko juu ya arshi. Lakini yeye Imam Nawawi anaona kama madhhabu ya salaf hatujui maana ya kuwa juu ya arshi. Allah akisema yuko na mkono, masalafu wanajua mkono, tunajua maana yake katika lugha ya Kiarabu, lakini mkono wa Allah haufanani na mkono wa viumbe. Lakini Imam Nawawi anasema mkono hatujui maana yake. Ndio tofauti ya tafwidh na madhhabu ya salaf. Tafwidh hii sio madhhabu ya masalaf. Lakini tunakusudia nini? Imam Nawawi akadhani kwamba ni madhhabu ya salaf Akaishikilia kwa kudhani kama ni madhhabu ya salaf, na huyu ni udhuru kwake, kwa sababu kile kipindi chake maashaira walikuwa walipiga fua, walikuwa ni wengi, maneno yao yakawa ni mengi, ikawa mtu kusema uepukike na maneno yao ni ngumu. Na Imamu Nawawi alikuwa ni katika watu unajua katika kuandika vitabu watu wako sempuli tofauti. Sempuli ya Imamu Nawawi katika kuandika kitabu, yeye alikuwa anaona weka tu, weka weka, yani maanake zungumza zungumza, chukua kila kitu, nukuu, weka kitabu ambacho kiwe na faida tu, watu wafaidike, bila kuchagua vitu sahihi na vitu vibaya, vitu sahihi na vitu ambavyo si sahihi. Alikuwa ye madhehebu yake katika kuandika sio hivyo, na masalafu wengi walikuwa na hiyo njia, wanasema kwamba shaweka hadithi hata dhaifu, basi wewe mwenye kusoma ndio inabidi uwe makini. Na ndio maana al-Imamu al-Asnawi akampa udhuru Imamu Nawawi akasema, al-Imamu al-Asnawi anasemaje? I'lam anna Sheikh Muhyiddin an-Nawawi rahimahullah lamma taahala lin-nadhari wat-tahsil ra'a al-musara'a ila al-khairat an ja'ala ma yuhasiluhu wa yaqifu alayhi tasnifan yantafi'u bihi an-nadhir fihi faja'ala tasnifahu tahsila wa tahsilahu tasnifa wa huwa ghardun sahih. Yani yeye amekuwa anapenda khairi nyingi, akawa anakusanya tu kwenye vitabu vyake vitu anakusanya ili watu wavione. Kwa malengo yake ni mazuri. Walaula dhalika lam yatayassar lahu min at-tasnifi ma tayassara lahu. Na ndio maana kwa muda mdogo alikufa Imam Nawawi, ameandika vitu vingi, kwani kwa sababu alikuwa anakusanya. Lakini akaja mwingine ambaye ni Ar-Rafi'i. Ar-Rafi'i yeye